Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza. Instagram habari_kwanza TZ, lakini Facebook.com/habari kwanza unaweza kutupata. Kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho. YouTube channel usisahau kusubscribe mwanzo mpaka mwisho. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Upo good? Mwanangu, kuna swali langu dogo tunataka nikuulize.
Sawa.
Bwana, wewe ukisikia neno mchochezi unaelewa kitu gani?
Mimi nikisikia mtu mchochezi, naelewa kwamba mchochezi ni mtu ambaye anaye put more effort kwenye kitu fulani, au tuseme kama catalyst fulani ambaye anafanya kitu kifanyike kwa upesi zaidi kutokana yani mbali na uhalisia wake.
Au sio? Ukisikia mtu amekamatwa labda kwa kosa la uchochezi, wewe unaelewa nini?
Yaani maana yake huyo mtu amechochea kitu fulani ambacho hakihitajiki katika jamii, ambacho hakikubaliki, inamaanisha amechochea kitu fulani, tuseme kama tukio hivi fulani ambalo alihitajika kwenye serikali, ambapo kikafanya hadi akamatwa.
Amechochea kuni au amechochea nini? Hivi kuna tofauti kati ya mchochezi na mchokozi?
Kuna tofauti.
Tofauti ni ipi kati ya mchochezi na mchokozi?
Mchokozi ni yule ambaye anamboa mwenzie ili kwa sababu kutokana na yeye mwenyewe alivyo, maybe tabia yake. Lakini mchochezi ni yule mtu ambaye tu anachochea kitu fulani ambacho hakikutakiwa kiwe, yani kutoka katika hali yake kiingie kabisa katika hali ambayo mbaya zaidi, ambayo ni tofauti na hali yake.
Au sio?
Ndivyo.
Shukran babu.
Sawa.
Cheers. Swali ni moja tu, mchochezi ni mtu wa aina gani? Nimekutana na mwana mwingine hapa ambaye nataka kusikia pia kutoka kwake. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Fresh.
Na
Naona mzee black juu mpaka chini.
uhakika.
Tisha mbaya. Bwana, hivi ukisikia neno mchochezi wewe unaelewa kitu gani?
Da, mchochezi. Naweza nikaelewa kibiolojia. Naweza nikaelewa kibiolojia. Pia yani navyoelewa kwamba kitu kinachochochea. Kwa mfano wewe mwili wako hapo ukakutana sema na simba hivi, mwili unakuchochea sema ukimbie. Kwa hiyo vile ni kama vichochezi.
Au sio? Kwa hiyo kibiolojia mchochezi ni
Kitu kinachosababisha yani kinakuchochea. Kwa mfano umekutana na simba au nyoka vile ukakimbia, kitu kimekuchochea ukimbie yani.
hisabati. Sasa mchochezi ni nani?
Hisabati. Labda tuchukulie kwa watu. Kwa watu sema kama ulivyouliza, sema kuna mchochezi na mchokozi. Mchokozi naweza nikasema mtu ambaye sema anachokoza afu anaenda anapigana mwenyewe. Afu mchochezi yeye anachochea lakini yeye hapigani, anapigana wengine.
Kwa hiyo kwenye hisabati. Okay, kwenye maarifa ya jamii sasa mchochezi ni nani?
Kwenye maarifa ya jamii, sasa jiografia, historia hapo naingizia.
Kwa maarifa ya jamii, jiografia, historia. Hapa mchochezi anakuwa kama Idi Amin Dada vile au
Idi Amin Dada.
Osama bin Laden
Ah, yule mchokozi.
yule mchokozi.
So.
Bwana, tisha mbaya.